Bana, asante zaidi kwa kuendelea kubaki na sisi na tulikwambia kile ambacho kitaendelea bana hapo kwenye pool table competition Usa River A Town tutakujulisha. Hapa niko bana na moja kati ya mshiriki ambaye mapema mapema kabisa yeye ameshiriki tu na kazipiga kete za kumwaga sana, nikaona sio mbaya nipige naye story. Mjomba, mambo vipi?
Fresh mkali.
Tuko vizuri.
Sahihi kabisa.
Hebu tuambie unaitwa nani kwanza?
Naitwa DJ Mtulivu.
DJ?
Mtulivu.
Kwa nini Mtulivu?
Moyo ndio unakopa zaidi.
Okay.
Ya na unyenyekevu yani kwa Mungu.
Okay. Bana, umeshiriki pia hapa bana kwenye hii competition ya pool table.
Sahihi kabisa.
Ilikuwaje bana? Mimi natamani kufahamu bana, wakati ndo pale mwanzoni unaanza ndo kete ya kwanza unapiga ilikuwaje?
Ah, kamoyo lazima kadunde. Si unajua tena umati unakuwa unasababisha wewe uwe na hofu. Unajua unachokifanya badala uanze kujiangalia wewe unaanza sasa kuangalia watasemaje, wataonaje, inakuwa ni tabu tu.
Okay. Hii kuanza kucheza pool table wewe umeanza lini au umefahamu lini kucheza pool table?
Pool table yani nimefahamu muda mrefu sana.
Okay.
Yeah. Almost nikisema pool table nimeijua ilikuwa kipindi hiyo naishi Tengeru 2000 na kama ni inarudi kwenye 2010 kama sikosei.
Ah, okay.
10 huko kabisa.
Okay. Bana, leo umekiamsha pale, umeshinda eh?
Yeah, exactly. Sema sijapatia kama nilivyokuwepo kwenye fomu kwa sababu ndo mashindano haya yanakuwa yanaanza anza. Nadhani mazoezi yanatakiwa kuongezeka.
Ah, okay. So umejipangaje? Maana sasa bado huko mambo yanaendelea na hapa bado hajapatikana mshindi kwamba bana fulani ndo kashinda, fulani ndo kapigwa chini. Hizo raundi zinazofuata umejipangaje?
Kinachotakiwa watu hapa ni bidii.
Okay.
Kwa sababu unajua tutacheza game tatu. Game tatu mara nyingi sana unaweza ukawa uko vizuri lakini ikatokea bahati.
Okay.
Mwenzako akapata bahati, unapiga shoti ambayo ulikuwa unategemea iwe sawa, ukajikuta sehemu ambayo umetarajia uweke mambo fresh ikawa imebadilika.
Okay.
Na kadri sasa zinavyozidi kwenda, pool table unalizoea zaidi. Kwa hiyo unajua kusheni ipi imekaa fresh, kusheni ipi haijakaa fresh, na stick pia unaoichezea muda uliokuwa umechezea muda mrefu, sio hizi ambazo unazikuta hapa.
Okay.
Kwa hiyo unapozidi kuzizoea inakuwa fresh zaidi.
Utashinda au utashindwa?
Kushinda, kushindwa wote ni ushindani. Kwa yani mimi nakubali vyote kwa sababu sinahitaji kujua zaidi.
Umekubaliana na vyote? Okay. Bana, mimi natamani neno moja bana kwa walioandaa hii bana competition ya pool table hapa Usa River. Waambie bana hata neno moja tu kwa heshima.
Wanastahili kupongezwa. Wanatengeneza ule tuseme ujamaa, kujuana na kutambuana zaidi. Kwa sababu kuna kila mtu ana knowledge yake. Kwa mfano kama wewe hapo ungefikaje? Kama sasa hivi unaponihoji ni kwa sababu wewe pia ni mtu ambao bila hii kuandaliwa usingekuwa umefika. Kwa hiyo mimi leo nimekutambua na wewe leo umenitambua. Tunaongeza vingine zaidi. Kutofauti na udj inafanya labda biashara na mimi. Kwa hiyo utakuja kunijua zaidi.
Okay.
Itakusaidia pia na wewe.
Wewe ni DJ kwenye nini, kutafsiri movie au DJ kupiga mziki kwenye maklabu, kwenye harusi and stuff?
Ya mziki, kupiga mziki kwenye maklabu.
Okay.
Sasa hivi nimeshaacha.
Kwa nini?
Anaacha kwa sababu nimeamua kufanya biashara tu.
Tunafanya biashara gani sasa hivi?
Phone accessory, yani muuzaji wa simu pamoja na vifaa vyake.
Okay. Kwa nafasi ya upendeleo bana hapa, hebu tuelekeze duka liko wapi bana, watu waje kuchukua hayo mambo na makava, si machaja manini.
Ukifika Usa River tu hapa, ukiuliza DJ Mtulivu, hata mwanafunzi atakuonesha.
Okay.
Yeah.
Nakubali bana, ukifika Usa River alafu simu yako ikaa kama haina cover zuri au chaja yako ndo zile unachaji huku umeshikilia hivi. Chaja umeegesha, unaegeshaje bana? Na DJ Mtulivu ana duka ambalo linauza chaja ziko vizuri kabisa. Hebu dondoka hapa kwa ajili ya kupata vilivyo bora. Of course alikuwa ni mshiriki pia kwenye hii hapa pool table competition ambayo imeandaliwa na OB Studio. Of course hao wanahusika na upigaji wa picha, video shooting and stuff. So nimepigania hapa story, katuelekeza mambo mawili matatu. Endelea kubaki na sisi, bado tuko na news nyingi sana za kukujuza. Mimi naitwa Moni himself, nyuma ya kamera naitwa Kenny. We out.